Watu waliokuwa wanapendana, wengine walikuwa ni mke na mme, wakaambiana my baby, wakaambiana my sweet, wakaambiana my carpet. Sikiliza, wakasema hatutaachana. Wakafikiri maisha yanaendelea hivyo hivyo, wakaendelea kula anasa, wakaendelea kuponda mali, wakaendelea kufanya dhambi. Sikiliza, wakati ulipofika wa maisha yao kukatishwa, maisha yao yalikatishwa na historia ya maisha yao ilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sijui kama kuna mtu ameanza kunielewa. Sijui kama nimeanza kwenda na mtu mahali hapa. Ila jioni ya leo ninatamani kuona binti aliyechoka, maana duniani kuna mambo mengi, dhambi ni nyingi, na dhambi kazi yake ni mauti. Dhambi inafubaza. Ndio maana unaweza ukamwona binti mdogo, lakini ukafikiri kama vile amekuwa mama mtu mzima. Dhambi imemfubaza, matiti yamelala kule, amekaa pembeni, dhambi imemfubaza, amana amejitoa mwili wake kwa ajili ya shetani, na shetani kazi yake ni kufubaza. Unaweza ukamwona mtu ana miaka 20 ukamsalimia shikamoo kama mtu mwenye miaka 60 au kama mtu mwenye miaka 40, lakini ni dhambi ndio zimemfubaza. Yesu atusaidie watu wa Soweto. Yesu atusaidie watu wa Soweto. Yesu atusaidie watu wa Soweto. Lakini jioni ya leo Mungu alivyo na upendo anasema neema, neema ile yake, neema ile imefunuliwa, imefunuliwa juu ya mama, imefunuliwa juu ya binti, imefunuliwa juu ya kijana. Yesu habagui, anatazama kila mmoja, akiona unapotea. Ndio maana kuna watu walikuwa wazuri wenye kuishi maisha ya utauwa, lakini wakaondoka. Maana kifo cha mwenye dhambi Yesu akifurahi. Unaweza ukawa unakunywa pombe ukasema nilianza kunywa miaka mingi, mbona sijaona madhara yoyote, mbona sijafa, mbona wachungaji au watu fulani wameondoka. Sikiliza, neema ya Mungu inafanya kazi, inatamani, inatamani, inatamani kukutoa kwenye dhambi, inatamani kukutoa kwenye kongwa la dhambi. Ndio maana Yesu akikutazama anasema yule binti yamkini leo atanikubali, anasema yule kijana yamkini leo atanikubali, anasema yule mama yamkini leo atanikubali. Anaendelea kukuachilia. Na jioni ya leo akasema ni vema watu wa Mungu waweke mkutano mahali hapa, ili mtu mmoja aliyefungwa, maana hakuna anayefanya dhambi wakati mwingine kwa kupenda. Maneno ya Mungu anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wala hakuna asemaye rudisha, wala hapana asemaye rudisha, wala hapana okoaye. Nampenda Yesu wa msalabani, anasema akanipaka mafuta nipate kuhubiri injili ya hawa watu wenye habari njema za unyenyekevu wake, habari njema za upendo wake. Hizi ndizo tulizokuletea mahali hapa. Hatujaleta sura zetu, hatujaleta maisha yetu, hatujaleta maisha yetu jinsi yalivyo. Tumemleta Yesu na ukuu wake, tumemleta Yesu na neema yake, tumemleta Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unampenda Yesu sema ya ya ya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, hii neema bado ipo. Uking'ang'ania pombe haitakufikisha pale popote. Watu waling'ang'ania pombe wakabaki kwa vibogoyo kwa sababu waling'ang'ania pombe. Watu waliong'ang'ania pombe nyuso zao zimechanjwa chanjwa pamoja na visu pamoja na vipa, kwa sababu waling'ang'ania pombe.